Mimi nasema tu amani inapokuwa kubwa tunaweza kufanya kila aina ya burudani. Amani inapokuwa ndogo au inapotoweka, burudani inakuwa ni ngumu kufanya. Lakini la pili, watu wanapokuwa wanaweza kufanya kazi wakapata pesa, wana uwezo wa kushiriki kila aina ya starehe. Ni sehemu ya kupumzika, ya kurefresh na kuwapa morali ya kufanya kazi zaidi. Lakini la tatu, watu wanapofanya kazi kama hizi, tuna wasanii wetu wa ndani, tunapata nafasi ya kuwasapoti na kuwapa nguvu waendelee kufanya kazi yao, kwa sababu pia kipaji ndio ajira yako. Kwa namna moja au nyingine, mimi kama mkuu wa mkoa na support sana kazi hizi zinazofanywa, na ndio maana nimekuja hapa kuwaunga mkono EFM kwa kazi kubwa wanaoifanya, lakini kuwaunga mkono pia wasanii waliokuja hapa, chipukizi vijana wanaojituma na kuweka bidii katika kazi na vipaji walivyopewa na Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kwamba hawaendi kuiba bali wanajiajiri wenyewe na kujiletea maendeleo kwa kazi ya mikono yao wenyewe.
Okay, mkuu wa mkoa, kuna kipindi ulianzisha program ama kitu ambacho Watanzania vijana walikuwa wanatafuta tofauti tofauti, Ilala, Temeke na Kinondoni, wakati huko mkuu wa wilaya ya Kinondoni kutafuta vipaji vya kutangaza, kuimba na vitu kama hivyo. Sasa hivi uko katika nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwapush wale vijana. Hujafikiria kurudisha tena hicho kitu ili kuweza kuwatoa vijana waliokuwa mtaani wenye vipaji na kuonesha vipaji vyao?
Wakati nimeingia kuwa mkuu wa mkoa nilikumbana na changamoto nyingi sana. Ujenzi wa barabara mbovu kwa fedha za wananchi ambao ni walipa kodi, huduma mbovu za maji wapi, na ndio mambo ambayo Rais Magufuli aliahidi. Kwa cha kwanza ilikuwa ni kumsaidia rais kuhakikisha yale mambo ya kwanza yale ambayo kimsingi ndio basic needs za wananchi yanafanywa kazi. Sasa hivi tunajipanga, tunatengeneza kamati yetu ambayo taratibu mkoa mzima kusaka vipaji kama tulivyofanya Kinondoni ili kutengeneza platform. Lakini sio tu hivyo, tunawajengea na studio ya kwao na vyombo vya habari hivi ikiwemo na ITV, ikiwemo na TBC, ikiwemo na EFM na Clouds na wapi, wote wameshakubali kuwabeba hawa wasanii wapya tutakaowapata kupitia kamati ya mkoa ambayo nakwenda kuwaibua kama tulivyofanya Kinondoni Talent Search. Kwa hiyo fursa bado ipo, na ndio maana huwa siachi kuja kwa vijana wa namna hii ili kuwatia moyo kwamba serikali inatambua mchango wenu na pia tuna wajibu wa kutengeneza mazingira bora zaidi. Na mwisho tunapanga kutumia 10% ile ya vijana kukata baadhi ya asilimia kuweka kwa ajili ya sanaa katika mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kuwa na uwezo pia wa kurekodi kwa gharama ya mkopo kama ambavyo wanaweza kuenda kuomba sehemu zingine. Hao hackers wamefanya kwa watu wengi, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeendelea kupitia kwa watu wa makosa mtandao kufuatilia, na baadhi ya akaunti nyingi tu zimeweza kurudi zilizokuwa hacked. Lakini pia ya kwangu ambao nafikiri ndio mwanasiasa kijana nilikuwa na follow wengi kuliko na wenyewe wameweza kuichukua. Lakini ninaamini ya kwamba ni utundu wa teknolojia. Unajua akaunti za kwenye Instagram ni mpya kwetu, na hawa hackers wengi ni wale ambao wamebobea huko duniani walivyoanza na teknolojia tangu kabla hata sisi kuanza nayo. Kwa na imani ya kwamba jeshi letu linaendelea kujipanga na kuongeza mbinu ili kuhakikisha kwamba si tu kwangu bali hata kwa wananchi wengine hawawezi kupoteza akaunti zao, kwa sababu ukipoteza watu milioni 1 na kitu kwa wengine ni sehemu ya matangazo, na mimi ilikuwa ni kama sehemu ya ukurasa wa kusaidia wananchi kujua mkoa wa Dar es Salaam unafanya kitu gani. Lakini nimefungua akaunti nyingine naita Baba Kigan, baba ile slash ya chini alafu Kigan, kama sehemu ya kurudi tena kwenye social media, kwa sababu huku kimsingi ndio kwenye maisha, huku ndio kuna mambo mengi ambayo unajua dunia inakwenda vipi. Huwezi kuepuka ukakaa ukajifungia ndani, sema kiongozi wa serikali huwezi kuingia kwenye social media, la hasha. Kwa nimekuja kwa akaunti nyingine na naamini pia Watanzania wataipokea, wataiunga mkono na hatimaye wataendelea kufuatilia habari mbalimbali za kwangu. Lakini la mwisho na mtoto ni baraka. Nitapata nafasi siku ya kusema vizuri, lakini tumepita kwenye changamoto nyingi sana mimi na mke wangu, na tumesemwa sana na kutukana sana, lakini changamoto hizi sio za kwangu tu. Wako wananchi wengi ambao nao wametukanwa kwenye ndoa zao na nini. Sema kwangu kwa sababu ya kujulikana na nafasi ya uongozi, ndio maana ilikuwa rahisi kwa kila mmoja kuweza kusema, lakini Mungu hapangiwi, hutoa kwa wakati wake na kwa mapenzi yake. Kwa mwaka huu amekusudia na sisi kutupa baraka ambazo tumezipokea. Kwa hiyo tunaomba tu muombee kila laheri, na hasa wale walio wanaombea kwa Mungu. Mungu wetu hachelewi wala hawai, kwa wakati wake anafanya. Tunaendelea kumuomba Mungu ampe maisha marefu, ampe afya njema, awe ni mtoto mwenye hekima, awe kuja kuwa msaada kwa Watanzania kama ambavyo baba yao na baba yake anajitahidi kuhakikisha kwamba anawatumikia wananchi kwa ukamilifu.
Mkuu wa mkoa ni shabiki wa Simba, lakini pia ya kukuona. Leo Simba inacheza na Azam ngao ya hisani. Karata yako unaitupia wapi ukiachana na ushabiki?
Siku zote inajulikana Simba ndio bingwa.
Sio tu bingwa wa mechi za hapa kwetu, lakini ni bingwa wa mechi nyingi za ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama ulivyoona, Simba ndio tumekuwa wa kwanza kupanda hata Dreamline. Mechi ya leo inajulikana kabisa kwamba Simba anachukua ushindi. Juzi tulikuwa wakati tunacheza na ndugu zetu wa Arusha wana utalii, mkuu wa mkoa Gambo alinialika niwe mkuu mgeni rasmi kule. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, ni kuniomba nimsaidie namna ya kupandisha timu ya Arusha. Kwa nikaongea na timu yetu akakubali kwamba angalau tukishata kwenye 2-1 sio mbaya, na ndio maana kulikuwa na magoli mengi ambayo uliweza kuona na refa alijaribu kuna mengine yale aliachia tu kwamba angalau ulionekana sio goli. Kwa Simba bado ni timu bora na itaendelea kuwa timu bora, na leo Mwanza itaandika historia, na tunazo timu changa ambazo zinatamani kukua ikiwemo na timu ya ndugu yangu Gambo ya Arusha, na yenyewe tunawakaribisha ya kwamba waendelee kujifunza. Mnapokuwa na kocha mzuri, mnapokuwa na wachezaji wanalipwa vizuri, mnapokuwa na nafasi ya kuwapa wachezaji wakaenda kambi wakapata mafunzo mazuri, mnategemea mambo mazuri makubwa ya kuwaletea ushindi. Kwa niombe tu washabiki wa timu zingine, sio mbaya kuwa na timu moja kubwa kama Simba, alafu ukawa na hizi ndogo ndogo za kuunga mkono kwenye mechi ndogo ndogo pia.
Oya, tumalizie kwa hili. Kipindi kwa akaunti yako haijaibiwa Instagram, ulitumia kurasa yako Instagram kuonesha dalili kwamba kuna ndoa inaweza kutokea kati ya Majizo na Lulu. Hili likoje?
Ndoa ipo, nina ndoa tatu kubwa ambazo lazima nizisimamie, na wasipooana na wafunga. Moja ni Majizo. Unajua mimi ni Mkristo, kwenye Biblia anasema kwamba kuna wengine wataokolewa kwa moto. Sasa Majizo tayari yuko kwenye mipango na binti yangu Lulu, na wameshakuja nyumbani, tumeshafanya vikao vingi vya kupanga kwa ajili ya harusi. Lakini kuna harusi nyingine ya meya wa Kinondoni, nimemwambia na yeye asipooa ninamfunga. Lakini kuna Lemutu naye asipooa naye namfunga. Kwa hiyo na watu watatu hawa lazima mipango yao ya harusi ikamilike mwaka huu na waoe. Meya wa Kinondoni, Lemutus pamoja na Majizo. Hawa lazima waoe. Mimi siwezi kuwa ndugu yao na kaa na waangalia tu wanazunguka mabachela, nimeoa wao wapo wapo tu, hapana. Mwana FA mwenyewe aliimba ule wimbo bado nipo nipo, lakini sasa hivi ana watoto.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.